Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha Ushindi Msalabani ambacho ni kipindi maalum tunakuletea kila Jumanne. Kama ilivyokuwa Jumanne iliyopita tulikuwa na mchungaji Leticia ambaye alikuwa anatuelezea kuhusu chimbuko lake, alikotoka na historia ya maisha yake kwa ufupi, ili tuweze kujua ni mtu wa aina gani. Sasa tunakwenda kwenye kipindi cha pili ambacho anatuelezea namna alivyookoka, mazingira yalikuwaje kuwaje. Kwa hiyo karibu uendelee kuungana nasi, na kama ndo unafuatilia sasa hivi kipindi hiki na kilichopita hujaangalia, tafadhali ingia hapo kwenye YouTube channel yetu, utaona sehemu ya kwanza ya hiki kipindi. Karibu nasi mpaka mwisho wa hiki kipindi. Mchungaji, naomba sasa utuelezee kuanzia mwanzoni ilikuwaje. Ulituelezea kwamba ulikuwa umetoka Bukoba umekuja huku. Hebu tuelezee ilikuwaje mpaka ukaokoka, ukutana na nani na ilikuwaje?
Asante. Namshukuru Mungu alinikutanisha na binti mmoja ambaye ni mwana Ushindi Msalabani mahali hapa. Alikuwa ananisaidia katika kazi zangu. Alikuwa mama ntilie. Ni mtu ambaye alinishauri muda mrefu ili niweze kuokoka ama kuja hapa mahali hapa kusali, lakini nikawa mgumu. Moyo wangu ulikuwa mgumu sana, najiuliza hawa sasa anaambia mambo gani tena? Yani nafikiria, unajua umeanzia mwaka mmoja mpaka miaka 30 na si ndio? Umefika miaka 30 na afu mtu anakuambia uende kanisa lingine. Yani mimi nilikuwa naona kama huyu ni mtu gani?
Ananichanganya.
Yani nilikuwa naona kama ananichanganya. Yani
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nafikiria Mungu anapokuwa ametukusudia tuwe tayari. Tuwe tayari. Kwa sababu Mungu anaweza akakutafuta lakini wewe ukawa na moyo wa ugumu.
Ndio.
Ukawa na shingo ngumu, lakini namshukuru Mungu ilifikia wakati nikakubali kuja mahali hapa. Na nilipofika mahali hapa mara ya kwanza niligundua kwamba siko vizuri. Kwa sababu wakati wanaanza maombi, nafikiri watumishi wa mahali hapa, nimshukuru Mungu kwa ajili yao, walipigana nami. Walipigana kwa ajili yangu. Kwa sababu ni mtu ambaye walipokuwa wanaanza maombi mimi nasikia kifua kizima kinajaa, yani kama nahisi kitapasuka hasira. Yani nakuwa na machungu mengi. Na lakini walijitahidi kwa kweli wakaniombea. Nikaendelea kuja mahali hapa. Lakini baadaye nikapindishwa. Shetani ni wa ajabu sana. Shetani anaweza akakupindisha akakutoa katika njia ya Bwana, akakupindisha. Baadaye na siku ya pili natoka mahali hapa, nilikutana na mchungaji mmoja. Akawa kama yani kama kweli kabisa unavyosikia wanasema huyu ni mtabiri, ni nabii, yani anatabiri maisha yako. Umeona? Na mimi nikawa nimeona kweli kabisa. Inawezekana. Basi nilikuwa na mdogo wangu tukapanga, mimi binafsi yule anaondoka, mimi nikapanga siku ya kwenda kuonana naye kanisani kwake.
Ndio.
Lakini siku ambayo nilitakiwa kwenda nikawa najiuliza sasa naendaje huko alikonielekeza. Sipajui mtaa kwa sababu bado mgeni, sijazunguka zunguka sana. Lakini Mungu, sijui niseme Mungu, shetani mwenyewe. Nipo kwenye ule mgawa wangu na mimi mantilie pale, kuna mantilie jirani yangu, kumbe waga nakula pale. Kwa hiyo nikamwona anapita naenda kula. Nikaita kwa heshima zote.
Ndio.
Akanambia subiri namaliza kula tunaondoka. Tukawa tumeondoka.
Ndio.
Lakini system niliyoikuta kule ikawa si sahihi. Kidogo Mungu alitaka kunichangamsha haraka haraka. Tunaambiwa tuchukue maji tuende nayo nyumbani, ukisikia hali ya hewa si shwari Mwaga nje ya nyumba. Pale pale tunatambuka maji, tunaambiwa kwamba ndo tunavuka bahari. Vitu ambavyo inshaji
Naacha shida zako zote.
Tukapewa mafuta tunapakwa usoni, vitu ambavyo baada ya kuokoka na kusimama kurudi mahali hapa nikajua kwamba kila jambo linawezekana kwa kutumia neno.
Ndio, ndio.
Sio vitu.
Sio vitu.
Sio vitu.
Mungu hakai kwenye vitu.
Mungu hakai kwenye vitu, Mungu anakaa kwenye neno. Kilisoma neno lake na kulitafakari, ndo namuelewa Mungu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndo nikawa nimeenda kusali mahali pale kama mara ngapi. Mchungaji wa mahali pale pia msaidizi akanipeleka kwake, akanipa kazi fulani. Tukawa tunaenda kanisani, lakini tukakubaliana kwamba haitatokea siku ya Jumapili nisiende kanisani, kwa sababu tulijuliana pale pale kanisani. Lakini jambo la ajabu, Mungu akiwa anakutafuta, acha Mungu aitwe Mungu.
Ndio.
Napenda kusema kidogo na mtazamaji hapo. Yaani ukiona lipo kusudi fulani, Mungu akiwa na kusudi na wewe, yani anakutafuta kwa kila njia. Napenda kusema na mtazamaji kidogo, yani usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Siku moja wakanizuia kwenda kanisani, lakini nikajisikia vibaya sana.
Nani alikuzuia?
Yule aliyekuwa amenipa kazi yule. Baada ya kwenda pale kanisani wakanambia, bwana, hii biashara hapana, haifai. Hebu tukupe kazi. Na mimi nikakubali. Kazi ilikuwa nzuri sana sana. Ni kazi ambayo nilikuwa nalipwa kiwango kikubwa. Lakini nakula pale pale, yani kila kitu pale pale.
Ndio, ndio.
Lakini hela yake ilikuwa ni mshahara wake ulikuwa mzuri. Lakini siku moja tu kunizuia kanisani. Lakini na jambo lililosababisha nizuiwe kanisani ni kwamba nilianza kuota ndoto, kuona maono mengi. Kitu nitakapokiota nikawaambia na kitatokea ndani ya siku kadhaa. Wakanambia hapana. Itakuwaje wewe ndio umeokoka? Ujue haya mambo, uone haya mambo sisi hatuyaone ambao tumeokoka muda mrefu. Kwa hiyo mpaka sasa ndo nagundua kwamba wapo watumishi wa Mungu ambao wanarudisha waumini wao nyuma. Umeona, washirika wao nyuma. Yaani baada ya kulea, kwa mfano kama sisi hapa tumepata baba mzuri sana. Ambaye ukimsikiliza maelekezo anayokupa, ushauri anayokupa, yani kwa kweli utapiga hatua. Labda tu sisi yeye vichwa vyetu wanadamu.
Ndio, ndio.
Kwa sababu yeye baba yetu ninachompendeaga, akiona kalama ya mtu anajitahidi kuilea na kukupa ushauri. Na kukupa ushauri, lakini sio mchungaji wako ndarudishe huduma yako nyuma.
Ndio, ndio.
Namshukuru Mungu kwa jambo hilo. Napenda kumwambia mtazamaji hapo kwamba kweli makanisa ni mengi, lakini ukiona tu wewe una huduma yako, lakini baada ya kuilea nairudisha nyuma, unamwambia hiki sijakielewa, nimeota hivi, anakwambia achana navyo, jua kwamba sio
Sio sehemu sahihi.
Sio sehemu sahihi.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo ukaamua urudi huku.
Nikaamua, sio kuamua, ila niliumwa kabisa.
Uliumwa?
Niliumwa. Yaani wanarudi mimi sijiwezi. Baada ya siku 3 nikaambia kaka yangu ameniita. Niende kuugulia kwa kaka. Na kaka alikuwa hana taarifa.
Ndio.
Japo kashakuwa marehemu, lakini alifariki mwaka jana, lakini kipindi kile alikuwa hajui. Lakini nikawaambia hivyo, wakaogopa sauti ya kaka.
Ukarudi, ehe.
Nikarudi.
Nini kikaendelea baada ya kurudi Ushindi Msalabani?
Nilivyorudi nikasema mimi narudi kule kule nilikwama. Namshukuru Mungu nikafika mahali hapa. Kabla sijafika nikarudi kwa mdogo wangu. Akaniambia kweli kabisa. Nikamwambia mimi narudi kule. Akaniambia haya. Nikaa nimekuja hapa. Namshukuru Mungu. Nikatoka mbele nikasema na watumishi wa Mungu kwamba mimi nimerudi, nilikuwa mtoto mpotevu. Nao wakanipokea kwa kishindo. Wakakubali kunilea.
Ndio.
Kwa sababu huko nyuma nilikotokea kule, kama nilivyosema kwamba mume wangu alikuwa mganga. Nilikuwa ni mtu ambaye najua kupiga ramli. Yaani ile mizimu ilikuwa imenipokea.
Ndio, ndio.
Yani kidogo mpenzi mtazamaji, naweza nikasema jambo moja hapo. Yani upande wa pili kule ukiwa mtii ni kama unavyokuwa mtii kwa upande wa Mungu, unakuwa karibu. Kwa sababu nilikuwa karibu mpaka ndugu akaanza kujiuliza ni kitu gani? Kuna vitu nilikubali kupokea kule. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kuna vitu ambavyo naweza kumshauri mtu ambaye amekulia katika mazingira kama ya kwangu ama akaolewa katika mazingira kama mimi ambako niliolewa, asije akaona kwamba hii inakuwaje kwa vile mimi nishakuwa wa huku, labda ni mizimu, ni uganga, ushakuwa tayari umenipokea, kwamba siwezi kumrudia Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Unamrudia Mungu vizuri. Na wenyewe kule wanajua. Kwa sababu mimi walipambana sana.
Na wanapambana.
Kwa sababu hapo anataka niseme kidogo na mpenzi mtazamaji, yani mimi niko mahali hapa nilipokuwa nikizungumzia chakula, kwa sababu nilikuwa natamani ile nguvu niliyokuwa naipata kule ndo niipate kwa Mungu. Nilipata neema hiyo.
Ndiyo.
Nimshukuru Mungu kwa jambo hilo. Lakini kila nikizungumzia hilo jambo, hali ilikuwa inakuwa mbaya sana. Inakuwa mbaya, wanalalamika kule. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kupewa historia kwamba jamani, kule kuna watu wanalalamika. Wanasema haiwezekani, huyu ni mtu wetu. Na kweli kabisa nilikuwa nimeshakuwa mtu yao, kwa sababu kama upande wa mizimu kule wanakuwa wanajenga misonge misonge vinyumba hivi.
Ndio, ndio.
Sasa vile vinyumba vile na wewe kwenu kama kimejengwa vipo, tukikutana tu hivi. Kwa sababu mimi nikikutana na mtumishi wa Mungu, tukiongea mara mbili mara tatu, najua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ile sasa nilipokuwa nikikutana na mtu hivi ambaye ni wa upande ule, mimi napandisha.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa natembea na kahawa kule kwetu Bukoba kule. Kuna kahawa zinachemshwa kama zile za kiwandani kabla hazijakauka. Kabla hazijakomaa vizuri zinachemshwa, ndo kitu kikubwa kule kwetu, ndo kitu cha heshima.
Okay.
Ukifika lazima zipatikane hata mbili tatu. Yani kama hamna hata kwa jirani utafata.
Ili mambo yatulie.
Nilikuja nimebeba mzigo mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa naamini hata huku ninakoenda nikikutana na mtu wa namna ile, nikipandisha nafanyaje?
Ndiyo.
Kwa hiyo nilivyokuwa nikipandisha na vimba kabisa hivi kifua. Nampa natafuna yule na mimi natafuna, alafu nachukua zingine nagawia mizimu yake na mimi nagawia ya kwangu, na kuwa sawa.
Bila hivyo hali haiwezi kuwa sawa.
Haiwezi kuwa sawa kabisa.
Sawa sawa. Sasa ilikuwaje sasa hapo mpaka kubali wewe kuokoka? Kwa sababu hapo bado ulikuwa ni mtu ambaye unaonekana unahama, unaenda huku, unaenda huku, na mara ya mwisho ndio ukawa umerudi hapa. Safari yako ikawa vipi hapa hadi kuokoka na kubatizwa?
Naweza nikasema kwa kweli nilipata neema ambayo watu wengi wanaipata lakini hawaitumii. Lakini mimi napenda niseme na mpenzi mtazamaji kwamba katika hiyo neema niliitumia kwa sababu mara ya kwanza nilivyokuja hapa, nilivyorudi mara ya pili, mimi nikatamani kubatizwa.
Ndio.
Nikasikia wanasema kubatizwa kwa maji mengi, nikamwambia mchungaji kiongozi kwamba mimi nataka kubatizwa. Na ninamshukuru Mungu nikapata kibali, wakatangaza watu wakawa wengi wa kwenda kubatizwa, tukajifunza. Tukaenda kubatizwa. Yaani mimi nilipata tu neema kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa siwezi kushika Biblia hivi nikasoma mstari. Yaani nikishika Biblia kusoma mstari haujaisha nalala usingizi. Yaani kiasi kwamba hata kama nimekosa usingizi usiku. Yaani hata kama nimekosa usingizi nikiangalia hivi kusoma basi. Ila kilichonisaidia walinipokea watumishi wa mahali hapa, nawashukuru sana.
Ndio.
Wakanilea kama mtoto. Na mimi nikakubali kulelewa.
Sawa.
Kwa sababu nilikuwa sijui kitu, kila wakiniambia ongoza kipindi ama funga kipindi, nawaambia mimi ni mchanga. Yaani najiona kwamba siwezi chochote. Lakini walinilea kama mtoto na mimi nikakubali kulelewa.
Si jambo jema sana. Umetoka mbali, bila shaka ni ushuhuda mzuri sana ambao unaweza ukamjenga mtu ambaye hata sasa hivi hapo anaangalia na yuko katika sehemu ambayo anajiona kwamba Mimi siwezi kuja siku moja hata nikasimama mbele ya madhabahu.
Nikakubali kulelewa.
Lakini yamkini pengine katika utoto wake au kukua kwake amewahi kupata maono ya kuwa labda pengine mtumishi, lakini akijiangalia anajiona haendani kuwa mtumishi, lakini Mungu huwa anatuchagua tangu tumboni. Inakuwa tu bado wakati wa kutumika.
Eh, anasema niliwachagua.
Kwa bila shaka yeah, bila shaka usikate tamaa, usikate tamaa mpenzi mtazamaji, jaribu kuwa karibu na Mungu. Mungu naye pia atakapokuita, kwa sababu anasema waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache.
Ni wachache.
Kwa hiyo usiwe katika lile kundi ambalo wameitwa lakini hawajaitika. Uitwe na uitike. Na Mungu mwenyewe pia alisema kwamba Injili itahubiriwa kwa kila kiumbe.
Amina. Kwa kila kiumbe.
Kwa hiyo utakapoisikia usiipuuzie. Bila shaka pengine ndo wakati ambao Mungu pia naye anahitaji uwe moja kati ya watendakazi wake, kwa sababu anasema kwamba shambani mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache.
Watendakazi ni wachache.
Kwa hiyo yamkini nawe pia unatakiwa uwe moja kati ya watendakazi ambao Mungu amewachagua. Karibu uendelee kufuatilia kipindi hiki. Hii ni sehemu yetu ya pili. Mchungaji, tunaishia hapa.
Amina.
Nadhani kipindi kijacho tunaomba usiache kufuatilia mpenzi mtazamaji, ili tuweze tukaone kwamba ni nini pale sasa kiliendelea. Tunaona kwamba alikuwa anaanza kuyaongea na kutoa siri za sehemu ambapo huko tayari alikuwa na maagano nazo, sehemu ambazo alishajikabidhi huko ambako alikokuwepo huko kwa mume wake kwa sababu ya yale mambo ya kiganga. Je, vita hiyo hapo ilikuwaje? Na mapokeo pia ya watu wengine, majirani, ya marafiki, wenzake, ndugu kuhusu kuokoka kwake, vita yake ilikuwa kwa kiwango gani? Bila shaka ni vita nzito, mimi mwenyewe pia naifahamu, lakini tunaiacha kwa ajili ya kipindi kijacho. Na Mungu akujalie, akubariki na uweze kuwa nasi pia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante na Mungu akubariki.